Imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana cha mlimbwende mrembo mwigizaji Wema Sepetu kupata mtoto. Amekuwa akitamani sana kupata mtoto. Kama unavyojua marafiki zake wengi ambao wanamzunguka wana watoto wao. Kwa hiyo amekuwa akihuzunika sana why yeye hapati mtoto, na amekuwa akieleza hivyo kupitia platform zake, mitandao yake ya kijamii. Amekuwa akizungumza wazi kabisa why me, why me, kwa nini hapati mtoto? Na kama unavyofahamu sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mkali wa track ambaye inaitwa Vavayo. Hapa namzungumzia Don Dingoo, Whozu himself, au sio? Weekend hii Whozu pia alishare bwana, aliposti picha kupitia Insta story yake akiwa na Wema Sepetu na kuandika moja bonge la caption. Inaonekana Wema Sepetu kwa sasa ni mjamzito, inawezekana kwa taarifa hizi ambazo Whozu amezitoa, na huenda wanatarajia kupata mtoto. Lakini Whozu katika ujumbe wake alichozungumza yeye ni kwamba anatamani sana mtoto huyu angekuwa wa kiume. Kupitia Insta story, baada ya kuweka hiyo picha, Whozu bwana aliandika, na katoto ketu inshallah kawe ka baby boy, akaweka emoji ya love nyeupe, lakini pia akaweka emoji ya kushukuru. Hizo ni taarifa njema, na Whozu hawezi akashia taarifa kama hizi kama hakuna dalili yote ya kupata mtoto. Utakumbuka pia moja kati ya mahojiano yake ambayo Whozu aliyafanya, alizungumza kwamba alibahatika kumpatia ujauzito Wema Sepetu, lakini kilichotokea ni kwamba kuna kipindi ambacho waligombana ikapelekea ujauzito ule kuharibika. Yaweza kuwa amebahatika tena kwa mara nyingine kumpatia ujauzito. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa wapenzi na mashabiki wa Wema Sepetu pia, kwa sababu kilikuwa ni kilio cha mtu ambaye wanamfuatilia sana, lakini pia ni taarifa njema kwa Whozu, lakini pia na industry. So it is what it is. Ndio kitu ambacho weekend hii Whozu alikiweka, ni ujumbe mzuri of course. So tuendelee kusikilizia mtoto anakuja ama inakuwaje. Yapo ni VOT, hakikisha umesubscribe.